Ninyi mmekuwa rafiki yangu.
They are my friends.
Mimi nikawa na mashaka mengi, maana nilikuwa rafiki wa shetani.
I had so many tribulations because I was a friend of the devil.
Aliniambia chukia babako,
He asked me to hate my father.
hana akili ya kutunza boma, pesa zote anapeleka wapi?
He has no understanding to take care of a home. All the money, where does he take it?
Kwa miji ya wengine kuna maendeleo, ninyi mnazoroteka tu.
In other homes, there's development, but in your home, no development.
Haya, angalia, amenunua basikeli mpya, kesho ameiuza.
When he buys a new bicycle today, tomorrow he sells it.
Alinunua leo, pesa zimekauka, anauza.
He who bought now, he does not have money, he's selling.
Anauza mali yake angaa apate pesa ya kununua chakula.
He's selling what is his so that at least he gets money to buy food.
Mimi nikawa mtu wa kukosoa baba miaka yote, miaka yote.
I was one who corrects my father all the years, correcting him.
Kukosoa, kukosoa. Mimi nimekuwa rafiki wa shetani.
I had become a friend of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa rafiki wa shetani.
I was a friend of the devil
Maana niliamrika kufanya yake, kuchukia wazazi, kudharau wazazi.
because I was commanded to do that was to despise my parents.
Wao ndio wananipeleka shuleni, ndio wameninunulia suruali ya shule fupi, Pingilikani Primary School.
That they take me to school, they have bought me a short trouser and taken me to Pingilikani Primary School.
Na ni safi kila siku.
And it was always clean.
Haina hati ni Alhamisi ni Ijumaa, maana nafuata na usiku inakauka.
Whether it's Thursday or Friday, I wash it every day.
Tena nikajiona mimi ni muungwana, sistahili kuzaliwa na wazazi hao.
And I felt that I was so gentle to be born of such parents.
Nilikuwa na fahamu nyingi za masomo sana, lakini kwa uchungu na kudharau wazazi nimekuwa adui wa Mungu huyo atia ya akili kwa mtu.
I had a lot of understanding in class. But because of bitterness and despising my parents, I had become an enemy of God who gives one the brilliance.
Ilipofika darasa la 6 nilisikia akili zimeoshwa na shetani.
When I got to class 6, I felt that my brain was eroded by the devil.
Mwalimu anaongea na muangalia hivi lakini simuelewi.
The teacher is teaching, I look at him, but I do not understand.
Wakawa wanashangaa walimu, na huyu kijana imekuweje tena?
My teachers were surprised that this young man is so brilliant.
Fahamu zake zimeenda wapi?
Where has his understanding gone?
Nimejaa uchungu, uchungu moyoni mwangu.
I'm full of bitterness, bitterness in my heart.
Hivyo nimekuwa wa shetani.
And that way I had become of the devil.
Mungu akaondoa ufahamu wake.
God took away his understanding.
Nimefika darasa la 6 naweza kuacha masomo.
I've come to class 6 and I feel like dropping out of school.
Niende Mombasa nikafanya kazi ya kuosha masufuria kwa Waswahili.
I go to Mombasa and do the house chores.
Ilikuwa inaitwa Kenya Ramba wakati huo.
It was called Kenya Ramba at that time.
Unaramba masufuria.
You lick the sufurias.
Vijana tulikuwa wanaenda huko Mombasa kufanya kazi za nyumbani.
The young men used to go to Mombasa to do the house chores.
Na wakienda huko,
And when they go there,
kama wewe unaitwa Mwadzombo, utaitwa Mwadzombo.
if you are called Mwazombo, they will not call you Mwazombo.
Kuna majina wanajibandika huko.
There are names they will give you.
Majina ya Kigiriama.
The Giriama names.
Charo, Katana, Karisa.
They call you Charo or Katana, Karisa.
Hayo majina matatu yalikuwa very famous.
Those three names were very famous.
Charo, nikunie nazi tafadhali.
Charo, please make for me this coconut.
Utaona huku nyumbani hawezi fanya hiyo kazi.
At home, he cannot do the work.
Lakini hiyo Kenyaramba hiyo anakuna nazi.
But when he's working at the Kenyaramba, he'll do it.
Haya tungio ndio hiyo itunge.
Now this is the sieve, please sieve it, and he will sieve.
Na anafanya, maana ni kazi hata.
And he does it because it's work.
Charo.
Charo,
Lakini akija nyumbani itafanana ametoka London.
but when he comes home, he'll appear like he has come from London.
Nikawa nimefika mahali nataka nikafanye hiyo kazi.
I had gotten to a place I felt like I should do that work
Maana akili zimefika mwisho, zimeganda kwa kudharau baba na mama.
because I can no longer understand in class for despising my father and mother.
Na shule yetu ile mliona ya Pingilikani iko barabara njiani mkono.
And our school you saw in Pingilikani is along the road.
Na wanapita hapo wanaenda shambani.
And they pass going to the farm.
Nasikia nijifiche ili wasijulikane ndio wazazi wangu.
I feel like hiding so that they don't see me. They may not be known to be my parents.
Na baba alikuwa anapendelea kuvaa vesti tu hii.
And my father liked putting on a vest.
Na ndani na suruali fupi lakini anafunga shuka.
And inside he puts on a short trouser and covers with a sheet.
Si hayuko civilized yule.
That was not civilization.
Sasa mimi najiona muungwana, muungwana mimi leo wale ndio wajulikane ndio walinizaa.
So I feel noble, a gentleman, then they be known to be my parents.
Nisijue ya kwamba ile ufahamu nilionao ulifanya kupunguza ufahamu wa baba na wa mama nikatiwa hapo.
Not knowing that all the understanding I have, I've inherited it from my father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akachukua mwenyewe huo ufahamu.
The Lord took away the understanding.
Naangalia mwalimu hivi simuelewi.
I look at the teacher and I do not understand him.
Akiuliza swali nagutuka, ehe ni nini?
When he asked us question, I am surprised and I ask, what is it?
Na sivyo nilivyokuwa kabisa.
And that is not how I was initially.
Wakajua huyu kijana huyu kuna kitu kimemwingia.
They knew that this young man, there's something that has come in.
Lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
But I thank God of the founder.
Mwaka huo wa 76 Darasa la sita, lakini nimekuwa jibaba.
The year 1976, I was a grown-up in class 6.
Baba naona hataki, sitaki wanafunzi wangu wamuone na mamangu.
I don't want my fellow students to see my father and mother.
Na mama alikuwa na mahando, yale mahando yale.
And my mother would put on the native dresses.
Marinda ni leo, lakini miaka hiyo ilikuwa ni mahando yale.
Those days they were putting on native dresses, worn out lesos.
Maleso yaliyochakaa yanafungwa kamba vile kama umeanika hivi,
Then they put some rope around it.
lakini yamekatwa size moja, alafu yanafungwa hapa, yamepaka hapa, yamefungwa huko.
They are cut in the same size. Then they tie around their waist.
So ukiangalia amefunga leso
They are looking at her, she's put on a lasso.
utashangaa kunaona huku kwa hapa peke yake, kule chini.
You'll be surprised that she appears big on this side.
Amen.
Amen.
Maendeleo yameletwa na baba missionary. Aliomba sana,
Development has been brought by the father missionary. He really prayed.
aliomba baba missionary, maana alikuwa akatembea huko Durumani na kushuhudia huko,
The father missionary prayed because he could mention about Duruma and
akawa akiwaza na hao watoto wanaozaliwa na hao wamama si dhambi tupu tu, maana wataenda mashambani wanalima na mama zao,
think that children being born by this mother, they are getting into sin because they will go to the farm and till with their mothers, and in the farm the lettuce are taken aside
na huko shambani maleso huangushwa kando, maana atashika mavumbi.
because it will get the dust.
Amen.
Amen.
Watu kila mmoja ameinama na rima.
So everyone is bending and tilling.
Shauri yako kijana nyuma,
Upon you if you come from behind.
ukijana huko nyuma, shauri yako
If you come from behind, that's upon you.
utajua mwenyewe.
You will know yourself.
Kama hutakohoa wenyewe huko, na wenyewe watu wanalima kwekwe mahindi, ni kama unasikia mama wanalima useme
If you will not cough and say, are there owners? And you know that people are weeding maize. If you hear the mothers weeding, you should cough so that they know someone is coming.
wajue kuna kuja mtu. Hayo yote tukayapitia, lakini kwa maombi ya baba missionary ndio leo hakuna mahando yalienda yote.
All that we went through, but by the prayers of our father missionary. Now there are no native dresses, they all went.
Ni Chonyi, ni Giriamani, ni Duruma, ni Chonyi, yote hakuna hando tena kwa jina la Yesu.
Be it in Chonyi and Giriama area and all Duruma area, there are no native dresses in the name of Jesus.
Ni hando likae na mwanzilishi aliomba.
The native dresses to be there, and the founder prayed.
Leo ni wokovu kila mahali.
Today it's salvation all over.
Baba missionary alikuwa na kazi kubwa sana.
The father missionary had great work.